Aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani, hayati Colin Powell aliwahi kusema, namnukuu, "Uongozi ni uwezo wa kubadilisha maono kuwa uhalisia," mwisho wa kunukuu. Nukuu ya namna hii inaweza kuwa na uhalisia katika gereza la wilaya Kongwa lililoko mkoani Dodoma. PHQ Habari ikiwa imepata fursa ya kutembelea gereza hilo, ilifurahishwa mno kwa namna uongozi wa gereza hilo ulivyo na kasi ya kuboresha miundombinu ya gereza kwa lengo la kuheshimu watu wanaohifadhiwa humo ili warekebishwe tabia zao. Ukizungukia vyumba vya kulala wafungwa kwa maana ya maselo, vina ari ya kuridhisha kama msaidizi wa mkuu wa gereza ASP William Mwembe anavyoonyesha.
Ndugu mwandishi wa habari, karibu Gereza Kongwa. Hili ni selo kwa ajili ya wafungwa na mahabusu kulala. Kama unavyoliona tumeyakarabati na hivi sasa almost ni miezi 6 tangu tumekarabati, na humu ni ndani ya masero ambapo wanalala takriban wafungwa kati ya 20 mpaka 30. Na huu mbele yako ni ubao ambao wafungwa wanajifunzia kwa ajili ya dini wanapokuwa wako ndani ya selo kabla ya saa 3 kulala, lakini wanajifunza mpaka Kiingereza, sio Kiingereza tu, mpaka Kiarabu, kwa sababu kuna Waislamu dini zote wapo humu ndani. Nia ni njema tu ili waweze kumjua Mwenyezi Mungu. Kwa almost mazingira kama unavyoyaona, haya ni magodoro ambao wanatumia kwa ajili ya kulala, na ukubwa wake kama ambavyo unaona liko hivyo. Kwa hiyo karibu sana mkuu.
Kwa upande wa vyoo, PHQ Habari ilishtushwa mno kwa uzuri wake, kwani hata baadhi ya taasisi zilizoko nje hazina vyoo vya namna hii. Na hapa msaidizi wa mkuu wa gereza anaendelea kueleza.
Ndugu mwandishi wa habari, hiki ni choo cha wafungwa na mahabusu ambacho wanatumia wakati wa mchana. Kimsingi hiki choo tumekikarabati ndani ya miezi 4 iliyopita, na kama ambavyo unakiona kiko vizuri. Vyoo vyake vyote ni vipya, lakini awali vilikuwa ni vyoo wanatumia vyoo viwili. Tumeongeza mashimo almost matatu kama ambavyo mnaviona, vyote ni vipya na mazingira yake ambavyo unaona yapo safi juu na chini. Karibu sana.
Mmechukua muda gani kuvikarabati?
Almost tumetumia muda wa wiki 2 kuvikarabati, sababu ilibidi tufanye renovation kwa maana ya kutoa material yote ambayo ilikuwepo na tukafanya kusakafia kwa chini, lakini hata kwenye ukuta na kuweka kubadilisha mfumo wa vyoo vingine vipya.
Ni msukumo upi umepelekea mfanye hivyo?
Kitu ambacho kimesababisha tufanye hivi, unajua maisha ya mfungwa anapokuwa amefungwa sio tu amefungwa mpaka, lakini ana haki zote za kibinadamu. Ndio maana tukaona kwamba kwa sababu japokuwa ni gereza, lakini lazima mazingira yawe safi, ambapo ni haki ya mfungwa lazima aipate.
Unawaambia nini wakuu wa magereza wengine ambao yamkini hawajaweza kutengeneza mazingira kama ambavyo mmeweza kufanya hapa gereza Kongwa?
Ninahamasisha wakuu wa magereza mengine waige gereza Kongwa, kwa maana ambapo wamefanya ukarabati wa gereza bila wamefanya ukarabati wa gereza kwa kutegemea miradi ya ubunifu. Kwa hiyo nao wajifunze na ikiwezekana watembelee waone tumefanya nini.
Ni miradi ipi ya ubunifu ambayo umetumia kufanikisha hili?
Tunategemea sana sana mradi wa tofali za broko, lakini vile vile kilimo cha mahindi, vile vile tuna kilimo cha alizeti, hata bustani nao vile vile nitusaidia. Lakini vile vile tuna tofali za kuchoma vile vile zinatusaidia sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Sehemu ya kupikia kwa maana ya jiko ili kuandaa msosi mzuri wa wafungwa, mambo ni murwa kabisa, na hapa kiongozi anaonyesha.
Hili ni eneo la jiko ambalo wafungwa na mahabusu wanatumia kwa ajili ya kupika chakula, lakini vile vile kwa ajili ya kulishia chakula chao. Kama unavyoona, ile eneo awali halikuwa hivi. Eneo hili lilikuwa ni chakavu mno, lakini Baada ya uongozi mpya wa mkuu wangu wa gereza ambaye ni SP Tekla Ngilangwa, akaona hapana, ni vyema tukafanya mabadiliko ndani ya gereza kwa maana ya sehemu ya kupikia chakula. Kwa hiyo alifanya maamuzi magumu kwa maana ya kuthubutu, akaamua jiko hili la gereza Kongwa liweze kukarabatiwa. Kama ambavyo unaona tumeweka marumaru kwa maana tiles sehemu ya kulia wafungwa, na hapa ni dirisha ambapo wanachukulia chakula. Lakini hakuishia hapo, akaona ni vema hata majiko yenyewe ya kupikia nayo yakaweza kubadilishwa. Aliweza kununua majiko matatu kama ambavyo unaona. Jiko la kwanza ni kwa ajili ya kupikia maharage kama unavyoona mwandishi wa habari liko pale, lakini jiko la pili ni kwa ajili ya kupikia ugali, na jiko la tatu ni kwa ajili ya akiba. In case majiko mengine haya pengine kuna mojawapo lina hitilafu, huwa tunatumia hili la tatu. Kwa hiyo maamuzi yalikuwa ni magumu sana kwa sababu mazingira hayakuwa sio rafiki. Mkuu wa gereza kwa uthubutu wake ambaye ni mkuu wa gereza Afande SP Tekla Ngilangwa kaamua jiko hili lifanywe ukarabati. Kimsingi tunamshukuru sana. Hata kwa niaba ya Kamishna Jenerali Afande RPO, lakini na maafisa na askari wa gereza Kongwa, tunamshukuru sana Afande Tekla Ngilangwa kwa maamuzi makubwa aliyoyafanya kuthubutu kufanya ukarabati wa gereza Kongwa. Mwandishi wa habari, karibu sana.
Naona bado mnatumia kuni. Je, mnao mchakato wa kutumia nishati mbadala?
Ni kweli kutokana na mabadiliko ambayo tunataka tuyafanye kufikia 2023-2024, tunataka tufanye mabadiliko wa baada ya kutumia nishati ya kuni, tunataka tutoke kwenye nishati ya kuni na tuingie kwenye nishati mbadala ambayo ni nishati ya gesi. Kwa sababu tunataka tufanye mabadiliko ya nishati ya biogas, lakini kulingana kwamba tuna mifugo michache, kwa hiyo tumeamua kwamba 23-24 tutaingia kwenye mfumo wa nishati ya gesi ili kuondokana na uharibifu wa mazingira.
Si tu uongozi wa gereza la wilaya Kongwa unajikita peke yake katika maboresho ya miundombinu ya gereza, bali pia unajali na afya za wafungwa. Ndio maana kuna zahanati ya kisasa, huku wafungwa wakifanya mazoezi ya mara kwa mara kama unavyojionea.
Jua lile litelemke mama, jua lile litelemke mama, ay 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 ya mama, ay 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 ya mama, aliselema aliselema, mchaka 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 mchaka, kanindo nindo na kanindo, kanindo nindo kwa morari, oya yep, oya yep, oya yep, oya yep, kanindo nindo gereza Kongwa, kanindo nindo kwa morari, oya yep, oya yep, oya yep, oya yep. Licha ya zana nzima ya urekebishaji ambayo tunaifanya kwa maana ya shughuli mbalimbali za ambazo tunazifanya kwa wafungwa, lakini vile vile tunawafanyisha mazoezi mbalimbali, mpira, mchaka mchaka na mazoezi ya viungo. Lengo kubwa ni kuwafanya wao wawe na afya bora, ili afya ambayo wametoka nayo uraiani basi wakiingia humu gerezani, lakini watoke wakiwa na afya nzuri zaidi. Lakini kama unavyoona mazingira ya gereza Kongwa ambayo tumefanya ukarabati, hakika ni kama vile shule, kwa sababu mazingira ni masafi kama ambavyo unayaona. Lakini licha ya kwamba wafungwa na mahabusu tunawafanyia mazoezi na mambo mengine, lakini vile vile tuna zahanati ya gereza Kongwa ambapo pindi wakipata maradhi huwa wanapata matibabu pale, na wakati mwingine wanapotoka pengine nje au wanapokuwa wamezidiwa zaidi huwa tunapeleka zahanati ya nje ya gereza ambayo pia ni ya gereza Kongwa, na wanapokuwa wamezidiwa zaidi huwa tunapeleka nje ya zahanati yetu kwenda kwa maana kituo cha afya cha Gogoni au wilaya ya Kongwa. Ndio.
Baadhi ya magereza yana viwanja vya mpira, unakuta wafungwa wanafanya mazoezi ya mpira mpaka kuna ligi, yani wanashindana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Vipi kwa upande wa gereza Kongwa, utaratibu upo wa mashindano ya mpira, netball na michezo mingine?
Kwa gereza Kongwa ushindani wa mpira kwa maana ya football na netball haupo kwa sababu ya kiwanja, kwa maana eneo ni dogo, lakini mazoezi ya kawaida kwa maana ya viungo, lakini hata mpira wa mguu kwa maana ya mashindano ya kawaida kwa hapa ndani huwa yanafanyika kwa sababu eneo lenyewe sio kubwa sana.
Aidha, mazingira ya nje ya gereza yanavutia kwa kiwango kikubwa kiasi kwamba maafisa, askari na watumishi wengine wana morali mkubwa wa kufanya kazi kwa bidii na hawana ndoto za kufikiria kuomba kuhamia sehemu nyingine, labda iwe ni kwa dharura isiyoepukika au kwa mahitaji ya kikazi, kwa jinsi mkuu wa jeshi la magereza nchini atakavyoona inafaa. Yote kwa yote, usione vyaelea, jua vimeundwa, na aliyeviunda si mwingine bali ni mwanamke shupavu, jasiri, mkuu wa gereza hilo, mrakibu wa magereza Tekla Erasto Ngilangwa, ambaye chini ya uongozi mzuri na imara wa Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka na mkuu wa magereza mkoa wa Dodoma Saka Betha Joseph Minde, huku akishirikiana na timu yake kwa maana ya maafisa na askari wa gereza hilo, ameweza kubadilisha maono kuwa uhalisia. Ni mimi mtayarishaji wako Javius Kaijage Byarushengo wa PHQ Habari.
Alisema mchaka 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 kanindo nindo na kanindo kanindo nindo kwa morari oya yep oya yep.
Raisi anaposema kazi inaendelea, twaona ni kweli inaendelea. Mashariki, magharibi, kaskazini, kusini,